Nakuomba nielewe.
Nadhani Mariam, uhitaji ambao unao wewe ni tofauti na ninao uhitaji mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi naonekana kama na force.
Wewe ufosi. Kwenye hii dunia hamna mwanaume mwingine ninayempenda zaidi yako. Nikilala, nikiamka, yani nahisi nipo na wewe. Nakupenda. Kwa hiyo hicho unachokihitaji na mimi pia nakihitaji.
Mariam, nikisikiliza maneno yako, naamini mimi na wewe ni ndege ambao tunafanana, tunaruka katika kundi moja.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Ukikamilisha hilo unalolihitaji, nitakuwa nimetimiza jambo moja katika ndoto zangu.
Na kuahidi pia sintokuangusha kwa hilo. Nipe siku chache tu. Pia unajua ni jinsi gani ninavyokupenda.
Basi naamini jinsi gani unavyonipenda. Sijawahi kuwa na wasiwasi na wewe. Ndio maana mpaka leo tupo pamoja. Ila imani yako kwangu ndio nguvu yangu pia. Na hakikisha usiniangushe.
Siwezi kukunambi mpenzi wangu, nikuulize kitu.
Uliza.
Upo tayari kuyabeba majukumu yako kwangu kama mwanaume?
Yeah, nipo tayari.
Mke wangu amebadilika sana, tofauti na zamani, na sijui tatizo ni nini.
Ndugu yangu. Kwa hiyo kwani hapo hujui tatizo ni nini?
Sijui.
Hujui.
Yaani sijui nini tatizo.
Tatizo ni ujauzito. Kipindi hiki najua kweli rafiki yangu unapitia wakati mgumu sana. Umeona? Na isitoshe sio wewe, hata mimi mke wangu alivyokuwa na ujauzito, vitu hivyo vyote nilipitia. Sawa basi rafiki yangu, nakuomba mimi nikaendelee na kazi nyingine maana kuna wateja wanasubiri.
Bwana asante sana
Usijali, nitakaa sawa.
Sawa sawa, asante sana. Mke wangu, hebu njoo hapa mara moja, ukae hapa.
Una mafia gani tena?
Njoo ukae hapa tuzungumze.
Aya, sasa kumekucha. Umekuja na mapya gani au ndio mlikuwa mnanijadili na rafiki yako? Maana niliingia na yeye katoka.
Mke wangu, nimefika muda mrefu sana hapa. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Mbona unapenda kunifuatilia? Afu ukumbuke mimi sio mtoto mdogo, naelewa ninachokifanya.
Wewe ni mke wangu, lazima nijue taarifa zako zote.
Umezidi sasa. Aya, nilikuwa huko makaburini kufukua udongo mwanao wale.
Ah, kumbe ulikuwa umeenda kwa ajili ya mtoto wetu.
Ulijua nimeenda kwa ajili ya nini?
Nisamee sana mke wangu.
Nakuomba ukome kunifuatilia.
Nisamee sana mke wangu.
Au niitoe hii mimba?
Ah, tusifikie huko mke wangu.
Basi kama unataka tusifikie huko, masuala ya kunifuatilia mimi ndio ukome. Na ukiendelea kunifuatilia fuatilia, na kuhakikishia nitatoa hiki kiumbe chako.
Hii mimba hii mwaka huu ni wangu.
Unajua rafiki yangu Mau,
Ndio.
Kuna kitu nimekuficha kwa muda mrefu sana. Lakini wewe ndo rafiki yangu wa karibu, jirani yangu. Yaani ambaye nikijaribu siku yote kupata shida, wewe ndo mtu wa karibu ambaye unaweza kunisaidia.
Kwa hiyo nimekaa chini nimefikiria, nimeona bora hata nije kukushirikisha ndugu yangu.
Kunambi, mbona unajieleza sana? Hebu nenda kwenye point, unachotaka kunieleza ni kipi?
Sio jambo baya, ni jambo la heri. Unajua Mariam toka nimeanza naye mahusiano mpaka sasa, Mungu sio Asmani bwana, kaita neema zake. Kwa Mariam sasa hivi ana ujauzito wa miezi hiyo miwili. Kwa hiyo natarajia kuitwa baba ndugu yangu. Ndio maana nikaamua nikushirikishe jambo kama hili. Nione nayo mawazo yako kwa mtoto wangu mpya ambaye anakuja, unanipa mawazo gani kama rafiki yako?
Kwanza nikupe hongera kwa sababu kuzaa na pisi kama ile umecheza kaka.
Sure.
Lakini naomba nikuulize swali moja Kunambi.
Uliza, mimi ni ndugu yako bwana, ndio maana nikajaribu kuja kukushirikisha nione una mawazo gani kwa huyo mtoto wetu ambaye anakuja. Uliza bwana ndugu yangu, hamna shaka, uliza.
Umempa mimba Mariam na unafurahia hiyo mimba. Sasa je, wewe una malengo gani na hiyo mimba?
Sasa ndugu yangu, hayo sio maswali ya kuniuliza. Yaani hapa kitu ambacho kipo katika mfumo wangu wa akili au unachokifikiria kwa sasa. Nataka nimchukue Mariam nianze kuishi naye kama mwanamke wangu ambaye mkija pale washemeji hivi na hivi anawapikia, muda mwingine mnakuja mnakula mnafurahi. Shielewa mpaka mimba inakuwa kubwa, mke wangu anajifungua, mnakuwa mnacheza pale na mtoto. Yaani ndio wazo ambalo lipo katika mfumo wangu wa akili.
Maisha haya ya kubeti ama unazungumzia maisha mengine ambayo mimi siyafahamu?
Sasa ndugu yangu, mimi nadhani kwa maisha haya nitaweza tu, kwa sababu nimezaliwa mwanaume, lazima nipambane. Na Mungu anavyoleta mtoto analeta na sahani yake.
Unapafahamu anapoishi?
Mimi aliniambia niishi na wazazi wake, ila sifahamu wanapoishi. Ila kikubwa tunapendana. Au mambo mengine atafuata baadaye. Kikubwa ananipenda, nampenda, ananijali, namjali. Vitu vingine vitakuja mbele ya safari. Sio naanza kupeleleza, sio anakaa wapi, mwisho wa siku wazazi wake wananikamata, wananipiga, hata bado sijaenda kutambulishwa. Kwa sio jambo zuri, sio heshima kabisa.
Kwa ushauri wangu mimi, kama anaishi na wazazi wake, mwache aishi huko huko ili wewe uweze kujiandaa kwa ajili ya maisha ya mtoto wako. Kwa sasa hivi hutoweza Kunambi, kwa sababu mimi nakufahamu, hamtoweza kuelewana. Kwa sababu sasa hivi yule mwanamke unamuona anakula vizuri, anavaa vizuri na yote anapendeza kutokana na wazazi wake. Je, wewe umeshajiuliza unaweza kumpatia hivyo vitu?
Ni bora mwambie Kunambi ukweli kwamba unaishi na mwanaume.
Ukweli gani? Hivi unahisi nikimwambia Kunambi ukweli kitatokea nini? Yaani hicho ndo kinachoniumiza mimi kichwa, ndo maana nikaomba hata tuje kukaa hapa tuongee vizuri. Unipe hata ushauri mwenzako nifanyaje?
Unajitafutia matatizo makubwa sana rafiki yangu. Ni bora uchague moja, Kunambi au mume wako.
Shoga yangu, ni bora Kunambi kwa sababu yule mwanaume ndo ninayempenda mimi, alafu pia hii ni mimba yake.
Sawa, mwambie ukweli tu mume wako, muachane.
Yaani hicho ndo kinachoniumiza mimi kichwa. Mume wangu hataki kuachika. Na bado huku nina mimba ya mtu mwingine. Na Kunambi nampenda kama jinsi unavyojua wewe jinsi gani nampenda yule mwanaume.
Shoga yangu, akili kumkichwa. Hayo ni maamuzi yako. Sawa. Kwanza unanichelewesha, nilikuwa naenda huko kupeleka hela ya vikoba.
Mwenyewe natamani nielekee huko huko.
Mbona nakusubiria muda mrefu hapa mpaka nimechoka kusimama, uko wapi? Aya, poa, chapu basi. Kunambi mpenzi wangu, ulikuwa wapi? Nilikuwa nakusubiria hapa kwa muda mrefu hivyo. Leo na bonge la surprise yako mume wangu. Mimba yako ndo kwanza imefikisha miezi 2. Baby, mbona huongei?
Nitaongea nini mke wangu?